Hivi kati ya urafiki wa wadada yani wanawake na urafiki wa wanaume yani wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Upi unakuwaga ni urafiki wa kutoka moyoni ambao hauna unafiki? Leo nataka nijue. Leo niko Vegas Luxury Hotel. Nitaenda kufanya hii challenge kwa mkaka mmoja na mdada mmoja ili tuone urafiki wa wakaka na wadada, upi unakuwa ni urafiki wa kweli. Mkononi mwangu nina smartwatch 4 kutoka Sidex Phone Kariakoo. Ambaye atakuwa na urafiki wa kweli atajishindia hii. Yaani mdada akisema yeye ana urafiki wa kweli na mdada mwenzake na nikathibitisha, atajishindia. Au mkaka akisema ana urafiki wa kweli na mkaka mwenzake, akishinda atajishindia yeye nikithibitisha. Naona pale kuna mkaka na mdada, twende pale. Mambo?
Poa.
Kama kawa?
Fresh.
Inakuwaje bro?
Shwari ndugu yangu.
Fresh.
Fresh fresh.
Na challenge moja. Hivi kati ya urafiki wa wanaume au wa kaka na urafiki wa wanawake au wa dada, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli dada?
Mimi naona wadada.
Wadada.
Yeah.
Sawa, swali langu ni hivi. Hivi wewe una rafiki yule kabisa wa BFF wa kutoka moyoni, nife nikuzike?
Naye.
Unaye?
Ndio.
Na una uhakika mnapendana?
Tunapendana sana.
Wewe unampenda na yeye anakupenda?
Sana.
Brother, hivi kati ya urafiki wa wakaka na urafiki wa wadada, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli kutoka moyoni?
Masela ndugu yangu, masela.
Masela. Sawa mtazamaji, brother anasema urafiki wa wakaka unakuwaga ni urafiki wa kweli, lakini dada anasema urafiki wa wadada unakuwaga ni urafiki wa kweli. Mimi naomba tufanye challenge moja.
Sawa.
Mkononi mwangu nina hii zawadi. Ukishinda utajipatia au akishinda brother atajipatia. Vipi, unaona kama umeshinda tayari?
Hamna, hamna.
Sawa, naomba tufanye challenge moja. Si umesema una rafiki yako yule wa moyoni kabisa. Sawa. Kabisa.
Kabisa naye.
Sawa. Naomba mimi nimpigie simu. Umenipata sijui? Uko tayari?
Nipo tayari.
Mimi nimpigie simu nimwambie unaitwa?
Aisha.
Nimwambie mimi hapa ni mpenzi wake na Aisha. Sijui umenipata? Kwa muda mrefu sana amekuwa akiniomba nimuoe, nimtolee posa. Kwa hiyo nimekupigia rafiki yake, nataka unitajie tabia za Aisha. Je, anafaa kuolewa au hafai? Unaamini kabisa rafiki yako atakupa sifa nzuri?
Atanipa.
Kabisa.
Namwamini sana.
Kwa atasema muoe?
Atasema eh.
Poa, ngoja tuone kama rafiki yako kweli atakupa sifa zilizo njema ili mimi nipate kukoa. Tunampigia shoga yake. Tunataka tuone leo urafiki wa kaka na urafiki wa wadada. Upi unakuwa ni urafiki wa kweli? Sawa, unaweza ukanipa namba yake?
Sawa.
Nitajie namba yake.
0652.
Nampigia shoga yake tuone. Leo live bila chenga. Kwa hiyo naamini kabisa urafiki wa wadada unakuwa ni urafiki wa kweli, urafiki wa wadada.
Ndio.
Sawa, ngoja tuone. Atakuwa busy nini?
Sijajua.
Anapo. Yeye. Halo?
Halo.
Halo, habari?
Habari. Salama za kwako?
Salama, samani unaongea na Gilbert.
Ndo nani?
Nadhani wewe ni rafiki yake na Aisha.
Eh.
Mimi naitwa Gilbert, ni mpenzi wake na Aisha.
Mpenzi wake?
Ya, ndio ni mpenzi wake ndio. Naishi Tabata. Samani. Ni kwa muda mrefu sana Aisha amekuwa akiomba nimtolee posa, niende kujitambulisha kwao na mwisho kabisa nimuoe. Ila nikaona kufanya hivi vitu bila kufikiria au kuchunguza ninaweza nikauziwa mbuzi kwenye gunia. Hivyo jana alikuja nyumbani hapa, nikachukua simu yake, nikakuta ni rafiki yake ambaye mnawasiliana sana. Nikaona ngoja nikupigie dada yangu. Haya mambo ya ndoa sio mambo ya kukurupukia haya. Nikuulize wewe rafiki.
Umesema kwanza ndoa?
Ya, anataka nimuoe.
Huyu Aisha nayemjua mimi au?
Kwani wewe unamjua Aisha yupi dadangu?
Na rafiki yangu mmoja tu ambaye anaitwa Aisha. Kinachonishangaza yeye ndoa. Maana sio mtu wa ndoa, hajatulia. Ana mabwana kila sehemu.
Dada, niko serious. Hayo unayoongea unamaanisha au?
Namaanisha, ndio maana nakwambia, ila ninachokwambia ndugu yangu ni siri, usije ukamwambia kwamba nimekwambia. Nakwambia tu hajatulia.
Mimi siwezi.
Kila siku ananitambulisha mabwana wapya hapa.
Kwa hiyo hapo ulipo na mashemeji wengi mbali na mimi.
Ya, ndo maana hata ulivyojitambulisha jina hata sikujui kakaangu. Ila tu naomba tafadhali usije ukamwambia nimekwambia. Hey.
Kwa hiyo hapa sio pa kuoa.
Mimi nimekwambia ya kukwambia. Hajatulia hata kidogo, sio wa kuolewa wala nini.
Dada. Samahani eh? Kwa kweli umeongea vitu ambavyo hadi vimesisimua moyo wangu, nimeona bora nicheke kwa sababu mimi natoa hela, nalipia vikoba, nafanya vitu vingi mimi.
Ndio hivyo. Nimekwambia kukwambia tu ili uchague mwenyewe.
Nakushukuru sana kwa kweli. Mungu akubariki.
Karibu.
Unaitwa nani vile?
Ndugu yangu hata sitaki hata kutaja jina langu, asijakaingia makubwa bure.
Basi saa samahani, mimi bwana naitwa Ivan. Wananiita Lost Lois Content Creator. Nipo na shoga yako hapa na tulikuwa tuko kwenye challenge. Tulikuwa tunakuchallenge kidogo. Huyu hapo ongea naye.
Mimi hizo sijisikii kuongea naye.
Afu amekata. Ili amekata vipi, shida nini?
Yaani rafiki yangu huyu huyu.
Sikia. Sasa nikuulize tena hili swali. Kati ya urafiki wa wakaka na urafiki wa wadada, upi unakuwa ni urafiki wa kweli?
Yaani sasa hivi simwamini tena mwanamke. Simwamini tena mdada yoyote. Rojo uliniambia rafiki yangu.
Kwa unamwamini mwanaume?
Bora mwanaume.
Blaza, sasa ni zamu yako. Uko tayari?
Niko tayari mwanangu.
Kwanza dada, zawadi yetu ameshaikosa.
Japo sawa, hamna kitu.
Au sio? Sawa. Swali langu kwako, una yule mwana wa kutoka moyoni, nife nikuzike, chake chako chako chake, kwenye shida na raha unaye?
Yupo, yupo, yupo.
Kabisa?
Kabisa yani.
Kwenye shida yoyote yuko tayari kutokea.
Yeah, shida yoyote muda wowote.
Sawa, anajua kama unafanya kazi hapa Vegas Hotel?
Yeah, najua.
Anajua. Sawa, mimi naomba tufanye challenge moja. Ninampigia rafiki yako sasa hivi, ninamwambia ghafla umedondoka hapa Vegas Hotel. Na katika kwenye kutoa namba yake, yani katika kutoa namba ya mtu wa muhimu au wa karibu, umetoa namba yake yeye aje hapa kukusaidia. Anaishi wapi?
Yuko Mbezi.
Mbezi.
Yeah.
Unaamini ataacha shughuli zake Mbezi atakuja hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe?
Ah, lazima, lazima, lazima.
Kabisa.
Kabisa yani.
Kabisa.
Kabisa.
Umeona kilichotokea kwa mwenzako?
Hapa hamna kitu ndugu yangu hapa. Hamna kitu.
Sawa, kwa hiyo naamini kabisa anakuja mwana.
Anakuja. Yeah, anakuja.
Blaza na rafiki yake yuko Mbezi. Mimi nampigia simu namwambia rafiki yako amedondoka hapa kazini Vegas Luxury Hotel. Tuone atatoka Mbezi kuja hapa Mlimani City, ataacha shughuli zake? Atalipokea vipi swala la rafiki yake kupata shida? Nitajie namba yake bro. Dada vipi?
Poa.
Mbona kinyonge?
Yaani sijisikii hata kuongea, siku yangu ishaharibika.
Haya bwana. Ehe. Tajie bro.
06 57 25 907.
907. Je, tuone bro atatoboa? Kati ya urafiki wa wadada na urafiki wa wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Shusha komenti yako hapo chini. Sasa hivi ni zamu ya blaza. Halo.
Halo? Habari?
Salama.
Ongea na nani?
Samani, naitwa George.
George.
Yeah, unamfahamu Rogers? Rogers.
Roja, namfahamu. Roja si yupi?
Rogers ni mfanyakazi hapa Vegas Hotel.
Namfahamu rafiki yangu, rafiki yangu.
Ni rafiki yako wa namna gani? Wa karibu au wa mbali?
Rafiki yangu wa karibu, yani karibu sana, rafiki yangu sana.
Sawa, Rogers amepata tatizo kidogo leo hapa kazini.
Eh?
Nasema Rogers amepata tatizo kidogo hapa leo kazini.
Sasa hivi au?
Sasa hivi hapa, na ametoa namba yako wewe uwe kama msaada, maana amedondoka hapa ghafla afu hatujui tatizo nini. Sasa sijui kwa sasa hivi uko wapi?
Mimi sasa hivi Niko mbali sana bro, niko mbali sana na sasa hivi naweza kuongea naye.
Ali blaza, nakwambia hali yake sio nzuri. Wewe sasa hivi uko wapi kwanza?
Sasa hivi mimi niko Bagamoyo huko maeneo ya Bagamoyo.
Sawa, Bagamoyo, unaweza kuja hapa Vegas au hauwezi?
Naweza kuja ila sasa nijue tatizo kama nini, kama amedondoka sasa.
Sasa blaza, mtu amepata shida kabisa, unaanza kuhoji kama mlani, unaweza kuja au tumwache?
Mimi naweza kuja ila sasa kama kuna uwezekano wa kumpeleka hospitalini kwanza, fika hospitalini hapo mimi nakuja, mimi nachukua usafiri hapa nakuja bro. Sasa kama mtu kapata tatizo si anatakiwa apelekwe hospitalini hapo mimi nakuja.
Sasa huduma ya kwanza hapa ameshapata bro. Na kwa sasa hivi anaendelea vizuri, na ndio maana akaweza hadi kutoa namba yako ili uje, maana hamna hapa anayekujua anakoishi nyumbani kwake.
Ah.
Kwa hiyo wewe uje kuchukua umpeleke nyumbani kwake.
Basi mimi ngoja niangalie usafiri wote hapo nakuja chapo nichukue bodaboda hapa ndo sasa.
Kwa hiyo unatoka Bagamoyo sasa hivi.
Natoka Bagamoyo.
Ah, poa bana, poa jitahidi bana.
Haya, poa poa.
Oya bwana, mwana anasema anakuja. Mbona unafurahia?
Nilikwambia, si nilikwambia?
Kwa hiyo naamini smartwatch umechukua.
Ah, kabisa ya kwangu hiyo.
Bana, rafiki yake tumempigia simu, tumemwambia rafiki yake amepata shida na amesema anakuja. Smartwatch hii ataichukua mara pale tutakapomwona rafiki yake kweli ameingia. Unaamini kweli atafika hapa?
Anafika.
Anafika.
Anafika sasa hivi.
Ngoja tujipe muda. Bana, sisi tupo hapa tunamsubiri rafiki yake mpaka afike. Unafikiri kati ya urafiki wa wadada au wanawake na urafiki wa wanaume au wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Wewe nishindilie comment yako hapo chini. Mimi naitwa Ivan Oneseven the one and only. Bana, sisi hapa iwe jua iwe mvua, tunasubiri rafiki yake jamaa mpaka afike ili tupate mshindi halali wa saa yetu pale. Oa mwana anapiga, mwana wako anapiga. Oa rafiki yake anapiga. Mwisho akawa anatoa uzuru. Oa.
Halo.
Inakuwaje?
Salama, nishafika Vegas hapa, Vegas Hotel hapa.
Umefika kweli?
Nimefika Vegas Hotel hapa, Vegas Hotel.
Uko sehemu gani?
Vegas Hotel hapa karibu mjini. Niko Vegas Hotel hapa, umeniambia kuna nini ya anaumwa. Amepata tatizo.
Oa jamaa sasa amefika.
Eh?
Nakuja. Bwana jamaa rafiki yake amefika. Kwa hiyo tuende tukamuone hao. Tuanze basi chukua. Bana, tunaenda kwa rafiki yake jamaa. Ametoka Bagamoyo amekuja hapa kumuona rafiki yake. Takriban masaa 4 tumesubiria hapa. Jamaa anasema amefika. Oa. Oa, inakuaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa vipi?
Mbona unashangaa wewe roja vipi? Sogea, mbona kaa mbali? Oa, umetokea Bagamoyo.
Bagamoyo.
Shwari ndugu yangu, vipi? Kama kawa.
Oya, ni wewe mwanangu.
Oa, sikia mwanangu. Sikia. Huyu jamaa alikuwa haumu. Kusema kweli. Ngoja kwanza. Huyu jamaa alikuwa haumu, tulikuwa kwenye mambo yetu ya challenge. Alisema yeye ana rafiki yake ambaye muda wote akipata shida.
Oya,
Vipi? Mbona kama pressure ilipanda?
oya, pressure ilikuwa ni kali sana mwanangu sana.
Kabisa.
Huyu mwanangu sana mwanangu.
Kwa hiyo jamaa huyu ni mwanao kweli. Bwana jamaa ametoka Bagamoyo, amekuja hapa kwa ajili ya rafiki yake. Kati ya urafiki wa wanaume na urafiki wa wanawake, upi ni urafiki wa kweli? Wewe nidondoshee comment yako hapo chini.